Now, the action to hold authorities accountable is welcome. However, many Kenyans believe the discourse seems to have been overtaken by politics. Where is the consumer's voice in this, and can an aggrieved consumer have legal backing? Should they demand action or compensation? This is definitely our discussion today on the, of course, the state of contraband sugar in the country. Later on, I'll be speaking to William Ojonyo is the national chairperson of the Kenya International Freight and Warehousing Association and the managing director of Keynote Logistics. He will be speaking to us to appreciate the process of goods handling from the ship to the shelves, even as we just keenly follow up on this sugar scam scandal. We'll also be speaking to Stephen Mutoro, Secretary General of the Consumer Federation of Kenya, on the same. He will be speaking to us on phone. But before we do that, let's just hear what are some of the views of residents of Uasin Gishu on the issue of contraband sugar and how it is being handled so far. Reporter Elvis Kosgei is on this for us. Let's take a look at what they have to say.
Kusema kweli, serikali yetu this round naona wamejaribu, lakini wajatia manane sana, kwa sababu saizi hata unaona hii maneno sahii ngaje wameshika wengine, lakini mi naona wajafanya vile inatakana sisi watufanyie sisi wananchi. Bado tunalia sana, kwa sababu ikiwa hizi vitu inatoka mpaka ikuje kwa supermarket, wakati hiyo serikali wanafanya kazi gani? Ikiwa watu wa pombe wanasumbua huko na wale wanauza vitu ya sumu hapa hivi, mbona wajashughulikia vitu kama hizo?
Ukiangalia watu wa KEBS, kazi yenye wanafaa kufanya, sasa inarudi kwa wananchi waangalie hii bidhaa yenye nimenunua ni ya maana ama sio ya maana. Ukiangalia, tukianza from the word go, importation ya sukari ilianza na Uhuru mwenyewe. Juu yeye ndiye alikubaliana na Museveni alete sukari kutoka Uganda asupply Kenya. Kwani factory ngapi ya sukari iko Uganda na factory ngapi iko Kenya ya sukari? Ukiangalia namba ya factories ya sukari Kenya na uangalie factories ya Uganda, ya Uganda iko chini kabisa. They have around 8 factories. Na Kenya tuko na around 20 or 30 factories. Ukiacha hizi za private nini mpaka Kibos wapi ziko mingi mpaka Soya. These factories are not doing their job. They are asleep. Ukiangalia Mumias Sugar, they're not doing anything. Wanatoa karatasi zao, wanapea watu wengine, wanapack kwa niaba yao.
Kazi yetu ni kwenda kwa duka kununua sukari, sio kazi yetu kukagua sukari mzuri na mbaya. Sisi bora tupate sukari tukunywe. Hiyo ndio kazi yenye sisi tunafanya, tena ni ya bei rahisi. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta, angalia hii maneno.
Nikienda kwa supermarket kununua kitu, kitu ya kwanza yenye mimi naangaliaga ni hii lebo ya KEBS, Kenya Bureau of Standards. Sasa nikiona hiyo, hata kama ni maziwa iwe ni kitu chochote nimeenda kununua kwa supermarket, najua hiyo bidhaa ni nzuri. So ikinidhuru, mwenye kulaumu hiyo kabisa ni watu wa Kenya Bureau of Standards, kwa sababu yao ndio wamekubalisha hiyo kitu imeenda kwa supermarket ndio tupate huko, kwa sababu hiyo lebo yao nikishaona najua hiyo kitu ni mzuri.
A number of views there from Kenyans with regard the contraband sugar that finds itself in the country and, of course, the scandal surrounding it currently. But what is in the law? What does the law say as far as consumer rights are concerned? I want us to quickly take a look at that before we get into the conversation I mentioned earlier here. So the Constitution of Kenya, Article 46 says that consumers have a right to, one, of course, information with regard to anything they will be consuming, two, goods and services of reasonable quality, and B, the information necessary for them to gain full benefit from goods and services. This is some of the things that consumers are entitled to or have a right to as per the laws of the land. The consumers also have the right to the protection of their health, safety and economic interests. And of course here, matters health take center stage as far as allegations of some substances being part of the contraband sugar concerned. Constitution also says that consumers have a right to the Compensation for loss or injury arising from defects in goods or services. And of course, when we will be speaking to Stephen Mutoro, the Secretary General of COFEK, it will be really interesting to hear, as the Consumer Federation of Kenya, what is their stand in this saga currently. The Article 46 also says that Parliament shall enact legislation to provide for consumer protection and for fair, honest and decent advertising. And of course, this article applies to goods and services offered by public entities as well as private persons. Just quickly, just